Bantu abadala, kusukela kusasa sicela ukunazisa ukuthi la eclinic eThafeni uza uphethe i-ID yakho. If you are not a South African, sicela ukuthi uhambe uye ku-private clinic. Zonke i-medication yonke yase-South Africa is belong to South Africans.
Kuna habari za kusikitisha zimetufikia sasa hivi hapa. Kama wewe ni mgeni unaishi kule South Africa, ujua kabisa kwamba huko hatarini, na ombea Mungu tu usiumwe, na ukiumwa utaumwa mpaka utakufa na utatibiwa na hamna mtu ambaye atakujali. Iko hivi bwana, kuna kikundi cha watu ambacho kimejikusanya tu, umeona, afu kikajipa jina kinaitwa Dudula. Hicho kikundi ni kikundi cha watu ambao wamejikusanya, kinaitwa Dudula. Wao hicho kikundi kazi yao kwao ni kufukuza wageni, yani kwamba wanafukuza foreigner ambao wanaishi South Africa. Akiangalii ni wageni wa nchi gani, yani ili mradi tu wewe ni uko mgeni tu basi, wewe unatoka nchi yoyote ile, mradi tu wewe sio Msauzi, ina maana kwamba utahusika tu. Hivi sasa hivi wameenda hospitalini kwamba wanasema hawahitaji kuona mgeni yoyote ambaye yuko South Africa eti anaumwa anaenda hospitalini kutibiwa. Yaani hata kama huyu ni mwanamke ana mimba atafukuzwa. Na tushaona baadhi ya video kwamba watu wanafukuzwa, kuna kina dada wana mimba kabisa wako hospitalini wanataka kwenda kwa ajili ya kupata huduma, wanafukuzwa, wanaambiwa waende katika nchi zao waende kutibiwa. Sasa kibaya zaidi, serikali imekaa kimya. Ina maana serikali kukaa kimya wanamaanisha kwamba inawasapoti hao Dudula, hicho kikundi ambacho kinafanya hivyo. Serikali inasapoti. Sasa kama serikali inawasapoti hao, vipi kuhusu wageni nao wataishi vipi? Na unajua kabisa kwamba binadamu tumeumbiwa malazi. Kuumwa ni lazima, utaumwa tu. Kwa hivyo vyote. Umeona? Yaani kivyo vyote tu utaumwa. Na maana sasa ina maana kwamba utakufa tu, hautapata huduma yoyote. Na kama kweli hawataki foreigner, kama nyewe South Africa wanavyosema hawahitaji foreigner, kwa nini sasa wasifunge boda? Na kwa nini hizo boda zao wanaruhusu wageni wanaingia? Tena wanawagongea na pasipoti kabisa, wanagonga pasipoti, watu wanaingia katika nchini. Hilo la kwanza. La pili, kama hawahitaji kweli wageni, kwa nini wasiende kufunga hizo nani, hizo au hizo balozi ambazo zipo huko, hizo embassy? Kuna embassy za nchi tofauti. Kwa nini wasiende kuzifunga hizo embassy? Yaani kwamba tujue kabisa hawahitaji wageni, lakini wanafanya hivyo vitu vyote. Wanapiga foreigner, wanawafukuza katika sehemu ambazo wameajiriwa, wanawaingilia ndani, wanawapiga, wanawapokonya mali zao. Polisi haitafanya kitu chochote, serikali haitafanya kitu chochote kile. Na hata kama utaenda kushtaki, ni kama unajisumbua tu. Unaona? Sasa wanafanya hivyo vitu vyote, lakini boda ziko wazi, wanaruhusu watu wanaingia, embassy nazo ziko wazi, wanafanya kazi zao,